Ukiona majambazi vijana huko mtaani kwenye taifa la Tanzania, ujue wametoka kwenye familia. Ukiona wala rushwa wazuri kwenye nchi, wametoka kwenye familia. Ukiona watumishi wazuri, wametoka kwenye familia. Ukiona viongozi bora, wabunge wazuri, wametoka kwenye familia. Kwa hiyo familia ni kiwanda ambacho kinazalisha watu ambao wanaleta matokeo ya hapa ambapo dunia imetufikisha sasa. Tuna changamoto kubwa sana ya vijana kuto kujitambua. Na wengine wamefika mahali hawajitambui kwamba wao ni jinsia gani, ya kiume au ya kike. Manake ikifika mahali mtoto wa kiume anataka kuolewa, manake huyu mtoto ameshindwa kutambua hata jinsia yake. Lakini huyu naye ametengenezwa kwenye familia. Manake familia iliyo bora inatengeneza watoto walio bora, inatengeneza vijana walio bora, inatengeneza majiant wa imani. Leo tunapowaona vijana mahodari, tunajua wametoka kwenye familia. Leo tukimtazama kijana yeyote, matendo ambayo anafanya, tunajua ndicho alichofundishwa kwenye familia yake. Kwa hiyo wazazi wamekuwa na jukumu kubwa sana leo la kukemea maovu yanayotokea kwenye jamii. Lakini kiukweli ni watu ambao walitengenezwa kwenye familia zao, wametoka kwenye majumba yao yenye fence nzuri, yaliyo